Jina lake ni takatifu.
Alipokufa siku ya tatu alifufuka. Ahadi za Mungu ambazo ameahidi na ambazo ni nzuri kwetu sisi sote, ninataka kuambia kwamba zitakuja kutimia. Asante sana watazamaji wangu, mara tena siku ya leo nataka nichukue na fursa hii kuwakaribisha katika ibada zetu kwenye mitandao, kwenye YouTube na pia katika Facebook. Karibuni sana na Bwana wabariki. Kwa majina yangu naitwa Pastor Naftali Murungi. Nafanya kazi ya Mungu na makanisa ya Full Gospel huku Karama, na ninawakaribisha kwa ibada zetu mara tena Jumapili ya leo tukaweze kusikia neno la Bwana na Bwana atatuzungumzia. Wacha na tuombe ili tusikie neno la Bwana. Mungu wetu, ni asante katika jina la Yesu kwa sababu ya neno lako ambalo liko mbele zetu siku ya leo. Tupatie Bwana ufahamu na ufunuo wa neno hili tunapoendelea, Mungu wetu Bwana, kulitafakari, na ukabariki yoyote Mungu anayetazama na anayesikiza neno hili siku ya leo, popote pale watu wako walipo, Mungu ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba na kujikabidhi mikononi mwako. Amen. Nataka tukaweze kuangalia neno la Bwana kwenye kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Biblia imeandikwa hivi kwenye kitabu cha Yeremia, Maombolezo ya Yeremia 3 kutoka mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafasi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumaini yeye. Mtazamaji, ningalitaka tukaweze kushiriki katika neno hili ambalo limeandikwa kwenye Biblia, na Biblia inasema ya kwamba ama maandiko haya ni mtumishi wa Mungu Yeremia ndiye ambaye aliandika hiki kitabu cha Maombolezo, na wakati alipokuwa anaandika neno hili ama alipokuwa pia anachapiza mambo haya, ni wakati ule ambapo taifa la Israeli ama wana wa Juda ama watu wa Mungu walikuwa wameondolewa katika nchi yao. Hawakuwa katika nchi yao, maana walikuwa tayari wamepelekwa mateka katika nchi ya Babylon, na kule nchi ya Babilonia walipata kupitia mateso mengi sana. Walinyang'anywa ile hadhi yao ya kuwa taifa, walinyang'anywa mambo yao yale yote ambao walikuwa nayo ya heshima, pia na mali zao zote zilikuwa zimechukuliwa. Hivyo basi katika nchi ile walipitia mateso na mambo mengi sana ambayo yalikuwa pia ni ya aibu. Na hapa sasa ndio tunaona mtumishi wa Mungu Yeremia anajaribu kukumbuka mambo yale ambayo walikuwa wamepitia. Ndio hapa tunaona katika mahali pale tumesoma, anasema kwamba ninakumbuka mateso yangu na msiba ambao nimepitia na mambo yale ambao pia yamenipata. Nafasi yangu ingali inayakumbuka mambo hayo yote na imeinama ndani yangu ama imesimia ndani yangu. Lakini nakumbuka, akasema, lakini nakumbuka neno hili ya kwamba katika mambo yote hayo ambayo nimeyapitia, katika mambo hayo yote nimepitia kama mtu ama pia katika ama kama familia ama pia katika nchi ama pia kama wafanyikazi. Biblia inasema ya kwamba katika mambo hayo yote ambayo nilikuwa huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amepitia pamoja na wale wana wa Israeli, akasema jambo moja ya kwamba kando na yale mambo yote ambayo alikuwa amepitia kuna tumaini. Nataka nikuambie siku ya leo, mtu wa Mungu ambaye unayenitazama popote pale ulipo, ninajua ya kwamba katika hiki kipindi ambacho pia mambo mengi sana yamebadilika katika nchi yetu, mambo yamebadilika pia katika dunia yote, tunaona ya kwamba hakuna mahali pale ambapo mambo yanaendelea bila yalivyokuwa hapo mbeleni. Kama ni familia mambo yamebadilika, kama ni mambo ya mapato mambo yamebadilika, kama pia ni mambo ya kazi wengi wamepoteza kazi zao, kama pia ni mambo pia ya kuabudu Mungu bila tulivyokuwa tunamwabudu hapo mbeleni, mambo yote yamebadilika. Na sasa kumekuwa na shinda nyingi sana katika dunia na hasa katika pia taifa letu.
Lakini nataka nikuambie ya kwamba ukakumbuke ya kwamba katika mambo yote yale ambayo tumepitia kama watu na kama pia kama taifa, kuna tumaini. Biblia inasema ya kwamba Yeremia akaandika akasema, katika mambo yote ambayo nimeyapitia ninajua ya kwamba kuna tumaini. Hivyo basi akaendelea kusema katika mstari wa 22 ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa hiyo rehema zake asikomi, maana ni mpya kila siku na kila asubuhi, uaminifu wake wako ni mkuu. Nataka kukuambia mtu wa Mungu uliye mahali pale, ukiangalia mambo yale ambayo umeyapitia wewe, ukiangalia mambo yale hata pia kanisa imepitia, ukiangalia mambo yale hata pia familia yako imepitia, na hata pia watu wale ambao wanaomcha Mungu na kuamini Mungu, ni kwamba ya kwamba ni kweli wamepitia mambo mengi katika kipindi hiki ambacho kuna magonjwa katika dunia, makanisa yamefungwa, biashara zimefungwa ni nyingi, mambo yameendelea ambayo si mazuri. Lakini nataka kukuambia hivi, katika mambo hayo yote kumbuka ya kwamba wewe uhai, haujakufa. Na ndio maana sasa Yeremia akaandika ya kwamba ni kwa sababu ya huruma na rehema za Bwana ndio maana tuko na tunaendelea, kwa kuwa rehema zake ni mpya kila asubuhi. Ninataka kukumbusha ya kwamba wewe ambaye unayenitazama na wewe ambaye uko hai siku ya leo, ya kwamba ni kupitia huruma zake Bwana ndio maana huko hai, na pia ni kupitia neema zake ndio maana hata wewe unaendelea, ndio maana hata hiyo familia yako inaendelea, ndio maana hata wazazi wako wanaendelea, maana rehema zake Mungu ni mpya kila asubuhi, zinatufikia kila asubuhi. Asubuhi tunapoamka, rehema za Bwana zinakuwa mpya, wema wa Bwana katika maisha yetu unakuwa mpya. Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba na ndio maana hatuangamii. Ninataka kukuambia mtu wa Mungu, mambo yale ambayo yamekuja katika dunia hayakuji kukuangamisha wewe, bali yanakuja kukusimamisha, yanakuja kukupeleka karibu sana na Mungu, ili ukapate kujua ya kwamba kuishi kwako na hata kufanikiwa kwako na kubarikiwa kwako hakuko katika mikono yako wewe mwenyewe, hakuko pia katika mikono ya maadui, hakuko pia katika mikono ya mtu yoyote yule, bali kufanikiwa na kuishi kwako kuko katika mikono yake Mungu. Na ndio maana sasa tunaona hapa mtumishi wa Mungu anaandika, anasema ya kwamba ni kupitia rehema zake ambazo ni mpya kila asubuhi, zinatufikia kila asubuhi. Tunapoamka rehema za Bwana zinatufikia, wema wa Bwana unatufikia, na ndio maana tunaishi. Na nataka kukuambia utaishi ufikie hatima yako, kwa sababu rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi kwako unapoamka. Hivyo basi jitie moyo katika Bwana, ujue ya kwamba katika shinda zile ambazo zimetokea katika duniani, ingawaye siko wewe bado utaendelea kusimama na Bwana ataendelea kusimama pamoja na wewe, na akikuhurumia na akikupa hiyo wema wake na hizo rehema zake, maana kwako ni mpya kila asubuhi unapoamka. Nataka kusema Bwana akaweze kukubariki sana, lakini kumbuka ya kwamba unaishi kwa sababu ya wema na rehema za Bwana. Ni mpya kwako kila asubuhi, kwa familia yako ni mpya, kwa kila mambo yako yote rehema za Bwana ni mpya katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana akaweze kukubariki sana mtazamaji wangu. Bwana akakubariki na akaendelee kukulinda hata katika hiki kipindi, na Bwana aendelee kuneemisha rehema zake kila asubuhi katika maisha yako. Nasema Bwana akaweze kuwabariki sana nyote mnaotutazama katika jina la Yesu. Wema wa Bwana ukae pamoja na nyinyi katika jina la Yesu. Shalom. Amen.